Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kukaribisha tena katika tafakari yetu ya Jumapili ya 16 ya kipindi cha kawaida cha mwaka, kipindi cha mwaka A. Ni mwendelezo wa kipande cha tuseme ni mwendelezo wa Injili ya Mtakatifu Mathayo, hasa ile sura tuliyosoma wiki iliyopita au Jumapili iliyopita, na sasa hivi tutasoma kuanzia. Napenda kukaribisha tena katika tafakari yetu ya Jumapili ya 16 ya kipindi cha kawaida cha mwaka, kipindi cha mwaka A. Ni mwendelezo wa kipande cha tuseme ni mwendelezo wa Injili ya Mtakatifu Mathayo, hasa ile sura tuliyosoma wiki iliyopita au Jumapili iliyopita, na sasa hivi tutasoma kuanzia mlango au mstari wa 24 hadi 43. Yahusu mifano ambayo Yesu anaitumia kuweza kuelezea wanafunzi wake na watu wote wanaomsikiliza ufalme wa mbingu unafanana na nini. Kwa hiyo tutaona katika sehemu ya kwanza akieleza kuhusu mfano wa magugu, na baadaye mfano wa mbegu ya haradali, baadaye mfano wa chachu, na kisha kuelezea au kufafanua mfano wa magugu. Mimi nisingependa kuelezea mifano hii yote kwa sababu itachukua muda mrefu sana, walau kwa sababu kwa Jumapili ya leo ningependa tuangalie walau kwa kina mfano wa magugu. Mfano wa magugu ni mfano mzuri kwa sababu wengi ambao wameshafanya ukulima inakuwa rahisi kuelewa. Itakuwa rahisi kuelewa mtu ambaye ashaingia shambani kufanya kilimo, akalima, kapalilia na kadhalika hadi kuvuna. Na hapa mfano unaendana zaidi na wale wakulima wa ngano, wakulima wa mpunga, ambao mara nyingi basi wanakutana na magugu ambayo Kristo anayaongelea hapa katika neno la Mungu la Jumapili hii. Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na mtu ambaye alienda kupanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini watu walipokuwa wamelala, akaja mwovu akapanda mbegu ambazo sio nzuri, mbegu za magugu. Lakini basi baada ya kuota mbegu zile, miche tuseme ya ngano ikawa pia zimeota zile za magugu, na zikawa zinakuwa pamoja. Sasa watu wakaenda kumuuliza mwenye shamba, vipi, kwani ukupanda mbegu nzuri kwenye shamba lako? Imekuwaje tunaona kwamba kuna ngano na lakini pia kuna magugu? Bwana tuseme mwenye shamba akawaambia, mimi nilipanda mbegu nzuri, nilipanda mbegu njema, nilipanda mbegu zinazofaa. Basi kama kuna magugu, basi manake magugu sio mimi niliyepanda, bali ni mwovu. Kuna mwovu alipita baada yangu akapanda. Ni vizuri kuangalia, basi ni vizuri tukiangalia ilikuwaje, ni wakati gani mwovu alipanda. Yesu anaelezea vizuri mfano, anasema kwamba watu walipokuwa wamelala, mwovu akapanda mbegu mbaya, akapanda mbegu za magugu. Lakini sasa baada ya kushtukia, manake baadaye zimeshakuwa pamoja na zile za ngano, watu wanamwambia bwana, wanamwambia mwenye shamba kwamba waende kuzing'oa zile za magugu, au tuseme kwamba wanatoa wazo la kupalilia kabla ya wakati. Kwa wale ambao wanalima ngano au wanalima mpunga, wanajua kwamba kama ukitaka kuyanyofoa yale magugu inabidi uache kwanza yakue pamoja na ngano au na mpunga, ndipo uanze kuweza kutofautisha vizuri kati ya gugu na mche wa mpunga au kati ya gugu na mche wa ngano. Kwa hiyo huyu mkulima ni mkulima ambaye anatumia busara, anamwambia hapana, msiende kung'oa, msije mkachanganya mkang'oa magugu na ngano, mkang'oa mbegu nzuri wakati mkitafuta mbegu mbaya. Mfano ni mfano mzuri kama nilivyosema ndugu yangu. Kwa hiyo mtu ambaye amekwisha kulima anafahamu vizuri. Nyumbani kwetu bahati nzuri ni wakulima pia, kwa kufika msimu ikiwa naongelea Kilimanjaro, ukifika msimu wa kilimo watu kwa tunalima Kwenye mashamba huko ambako kuna mikahawa na migomba kwa ajili ya kupanda maharage kwa mfano, na wengine hata wanapanda mahindi. Na kanda ya kati pia nilikuwa naona kwa mara nyingi jinsi gani mama alikuwa anajitahidi kulima mahindi, kulima mtama, kulima karanga na kadhalika. Wakati wa kwenda kupanda karanga, mahindi, maharage na kadhalika, shamba linakuwa limeandaliwa safi. Mara nyingi shamba unakuta limeshalimwa, limeandaliwa safi, magugu yametolewa, hata pengine yamechomwa moto. Kwa hiyo unapanda mbegu ukiwa kwenye shamba ambalo unaona kwamba ni shamba likiwa safi. Lakini cha kushangaza ni kwamba basi mbegu zikishaota, zikishaanza kukua, basi na magugu nayo yanakuja, nao yanakuwa, yanaendelea kukua pamoja na zile mbegu nzuri ulizopanda. Ndio maana kuna kupalilia. Kupalilia kwenyewe ni kutoa hayo magugu ili basi uweze kuendelea, ile mbegu nzuri iweze kukua bila bugudha. Lakini cha ukweli ni kwamba unapopalilia mara ya kwanza haimaanishi kwamba umeshatoa magugu yote. Utashangaa unapalilia, itabidi urudie tena mara ya pili, kuna hata palizi ya tatu. Kila unapotoa magugu yanarudi, kila unapotoa magugu yanarudi. Basi twende sasa kujua kwa nini Yesu alitoa mfano huu. Yesu alitoa mfano huu kwa sababu anajua kama ilivyo kwa wengi wetu. Mojawapo ya swali kubwa tunaojiuliza, inakuwaje ufalme wa Mungu unakuwepo angali kuna ubaya ulimwenguni? Kwa nini kuna uovu mwingi ulimwenguni kama kweli ufalme wa Mungu upo? Au kama Mungu yupo, kwa nini basi ulimwenguni kuna maovu mengi? Kwa nini ulimwenguni kuna maovu mengi hivi? Inakuwaje Mungu huyu anaacha ubaya katika ulimwengu huu? Wengi wanasema kwamba Mungu hayupo kwa sababu angalikuwapo asingaliacha uovu uwepo duniani. Mfano huu ni mzuri sana ndugu yangu, kwa sababu ukiweza tu kujua kama wewe ni mkulima, kuota kwa mbegu nzuri ni wewe ulipanda, lakini kuota kwa mbegu mbaya sio wewe. Huwezi kulaumiwa kwa mbegu mbaya zilizoota. Hauwezi kulaumiwa kwamba katika shamba lako la mpunga yameota pia magugu. Kwa hiyo kuota kwa magugu yale, unaambiwa kwamba shida ni wewe au kosa ni lako. Hapana. Ni rahisi sana kumnyoshea kidole Mungu. Mungu, imekuwaje kama wewe upo, mbona unaacha uovu huu, mbona unaacha hili, mbona unaacha lile? Lakini ukweli ni kwamba tujue, mwekeni Mungu, tumweke Mungu katika nafasi ya mkulima. Mkulima akienda kupanda mbegu, hapendi kwamba magugu yaote, wala hatarajii magugu yaote. Angependa kwamba mbegu yote na iwe nzuri, ikue bila kubugudhiwa. Lakini ukweli kwamba yanajitokeza pia magugu. Anavumilia mkulima huyu hadi ufike wakati wake wa kuyatoa magugu, anayatoa. Hawezi kuyatoa kabla wakati, kwa sababu anaweza akanyofoa pia zile mbegu nzuri. Ni mfano mzuri. Kwa hiyo basi Mungu wetu ni hivyo. Mungu hakuumba ulimwengu wenye uovu. Aliumba ulimwengu ambao ni wa watu wema, watu wazuri. Au tuseme Mungu alipanda mbegu ulimwenguni humu, yani sisi binadamu kama watu wema. Hata baada ya uumbaji, ukisoma Agano la Kale, inasema kwamba baada ya kazi ya uumbaji Mungu aliangalia kila kitu akaona kuwa kilikuwa chema. Kilikuwa chema. Sasa ubaya umekujaje? Ubaya umekuja kwa sababu watu walilala. Haisemi kwamba mpanzi ndio alilala. Ukiangalia vizuri kwenye Injili hii, haisemi kwamba yule mpandaji au yule mkulima ndiye aliyekuwa amelala. Anasema watu walipoenda kulala au watu walipokuwa wamelala, akaja muovu akapanda mbegu zile, mbegu ambazo hazifai. Kwa hiyo unaona Mungu alipanda mbegu katika ulimwengu huu ambao ni sisi binadamu, na kila kitu kilikuwa ni chema, tulikuwa ni wema. Lakini sasa baadaye sisi baada ya kulala, tuseme hivi, au kutokana na kulala, basi mwovu anakuja anapanda mbegu mbovu. Kulala huku ni kupi huko? Kulala huku ni kule ambapo tunajisahau, pale tunapojisahau majukumu yetu ya msingi yaliyotuleta hapa duniani, pale tunaposahau kwamba tumekuja ili tuweze kumpenda Mungu na kumtumikia kwa moyo wetu wote kupitia kwa jirani na sio kujitumikia sisi. Hapo tunakuwa tumelala, kwa sababu tunasahau lengo la awali, tunasahau lile lengo lililotuleta duniani. Tunapolisahau tu, basi mwovu anapanda mbegu yake, na mbegu ya ubinafsi kwa mfano, ambayo ndio mbegu mbaya kuliko zote, ndio kama yale magugu tungekuwa kule kwetu Kibosho, yanaitwa sangari, kwamba unachimbua unachimbua unalitoa, lakini baada Ya siku kadhaa limerudi tena. Kwa hiyo ubinafsi kwa mfano, Mungu hakutuumba tuwe wa binafsi, ila kwa sababu tu tulisahau kwamba tumeumbwa ili kupenda, ili kushirikiana na wengine, ili kuwa wakarimu. Tunaposahau, tunapokuwa tumelala kwenye hilo, basi huyu mwovu ambaye sio mtu aliyoko nje yetu, ni kitu ambacho kipo ndani yetu, kwa sababu kinatokana na ubinafsi wetu. Naweza kuambia jifikirie mwenyewe, fulani afai usimpende, huyu na yule usimsaidie, huyu na hivi. Mambo kibao yanatokana na hii mbegu ya ubinafsi au gugu la ubinafsi. Kwa ndugu zangu katika Kristo, tusimlaumu Mungu kwa mabaya yaliyoko ulimwenguni. Tujilaumu sisi wenyewe kwa sababu labda wale tulaumu pia wale wanaotulea, wale wanaotupa mafunzo, wale wanaotusaidia ili tukue tuwe watu wema. Wakilala kidogo tu basi wakaacha mbegu zile mbaya zikue, zinaweza zikasonga songa mbegu nzuri za wema, na hivyo mtu akakuwa kama mtu mbaya, mtu mwovu, kwa sababu ni binafsi zaidi, mtu wa chuki, mtu wa kisasi, mtu wa dhuluma, mtu wa wivu na mambo kama hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu walilala watu au waliacha kumlea huyu mtu katika mambo yale ya msingi. Tunapoacha, tunapolala tu, basi hizi mbegu ambazo ni za uovu, haya magugu yanashika tama na yanasonga kabisa zile mbegu njema. Kwa hiyo ufalme wa mbingu unafanana hivyo. Mungu ndo ameshapanda mbegu nzuri, na sisi basi tukilala hizi mbegu nzuri zinasongwa na magugu. Magugu yamaanisha kwamba mwovu anatoka nje ya sisi ili kuja kupanda. Hapana, yuko ndani mwetu. Ubinafsi wetu uko ndani, uko pamoja nasi. Tukilala tu tukaacha ukashika nguvu, basi unafunika wema wetu wote na tunakuwa watu wabaya, tunakuwa na uovu. Ndio maana kuna uovu duniani. Ndugu zangu katika Kristo, nafikiri nimeeleza kinagaubaga. Sasa tueleze ile sehemu ambayo Kristo anasema yule mwenye shamba alisema acheni vikue pamoja, fika wakati wa kuvuna tutaanza kwa kuyanyofua kwanza magugu ili yafungwe mafungu mafungu, yaweze kuchoma moto. Maana yake nini? Ubaya unapokuwa ndani mwetu haumaanishi kwamba utakuwa wa milele. Tegemea itakapofika wakati mwafaka kuvuna, unavuna na unayachoma haya magugu. Ubaya ni magugu, unavuna na unachoma. Sisi katika kanisa tumealikwa mara nyingi kuchoma magugu yetu wakati gani? Wakati wa sakramenti ya kitubio. Unaalikwa kuvuna, kujaribu kujitafiti. Sasa unapojitafiti unaona wema wangu ni huu na ubaya wangu ni huu. Umeshaweza kweli kutenganisha wema na ubaya. Huu ubaya napaswa kuuacha, huu ubaya napaswa kuuangamiza. Basi unaenda kuungama, unaenda kutubu, unaenda kuomba toba, unaenda kuomba msamaha waliokosea, na unaacha utu wako wa kale uweze kuvaa utu upya. Yesu anakualika kuchoma magugu, kuchoma magugu yako, kuchoma magugu yaliyokuwa na mbegu bora au ngano au hata ungesema mpunga au kadhalika, mbegu zile nzuri zilizokuwa pamoja na magugu katika ndani yako na ndani yangu mimi. Anatualika kuyatoa wakati mwafaka ukifika wa kuvuna, basi tuweze kuchanganua yale ambayo ni magugu upande mmoja, yafungwe mafungu mafungu, yaweze kuchomwa na kuangamizwa, ikiwa na maana kwa sakramenti ya kitubio yaweze kutolewa ndani mwetu, yaweze kutujalia tuwe viumbe wapya, yaweze kuachia nafasi kwa ajili ya mbegu ile ya wema au ule wema wetu uweze kukua na kupanuka na kuweza pia kusambaa kwa wengine, kwa sababu ile mbegu ambayo ni njema ikishavunwa inaweza pia ikalisha watu wengi, inaweza kusaidia kuondoa baa la njaa. Kwa hiyo wema wako unapokuwa unashika tama, unaweza kuwa unaongoza, unapoweza kuwa umeushinda ile mbegu ya ubaya, ile ya magugu, inakuwa ina uwezo wa kusaidia watu wengi na watu wengi watajisikia vizuri kuwa karibu nayo. Ndugu zangu katika Kristo, neno kuchoma au moto katika imani yetu inahusishwa sana na Roho Mtakatifu, lakini inahusishwa sana pia na upendo. Ukiwa na upendo katika maisha yako utayachoma magugu yako. Ukiwa na upendo wa dhati katika maisha yako, haya magugu yatakuwa hayawezi kushika tama, hayawezi kuwa zingira au tuseme hivi yanazuia ukuaji wa zile mbegu bora. Kwa ukitaka kuchoma magugu yaliyopo katika maisha yako, ndugu yangu, unapaswa kupenda kwa dhati, kwa sababu moto wa mapendo huu una uwezo mkubwa wa kuchoma magugu yote, hata kama ni hatari kama yale ya sangari na kadhalika. Kwa hiyo unaalikwa, tunaalikwa tujitahidi kuyachoma magugu yetu wakati mwafaka, na njia pekee Tuwachome na huu moto ambao ni moto wa mapendo kutoka kwa Kristo, kutoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili tuweze basi kuwa watu wa mavuno mema, watu wa zile mbegu ambazo ni njema. Na tafadhali wazazi, watu ambao wako katika sehemu za malezi na kadhalika, msilale, kwa sababu mnapolala tu basi mwovu anapanda ile mbegu mbaya, anapanda ile mbegu ya magugu. Kwa hiyo basi watu ambao mmepewa mamlaka, mmepewa majukumu katika nyumba za malezi, katika familia, wazazi, kaka, dada, ndugu, jamaa na marafiki, za kuhakikisha kwamba mbegu njema inakuwa bila kubugudhiwa na mbegu mbaya. Msilale. Msilale nikiwa namaanisha kwamba msiache yule mwovu aliyoko ndani ya kila mmoja wetu ambaye ni ubinafsi ashike tama na kuweza kuzingira mbegu zote nzuri zilizopandwa, na hivyo kufanya mavuno yawe machache, na hivyo kufanya ubaya utawale, uovu utawale duniani. Tujitahidi kuiga huu mfano, tujitahidi kuelewa vizuri mfano wa Yesu na tuweze kuishi katika maisha yetu ya kila siku tukitambua kwamba hatupasi kwamba kumnyosha kidole Mungu kwamba angalikuwepo ubaya usingekuwepo duniani. Tuchukulie mfano tu kwa mkulima anayepanda mbegu katika shamba lake. Ukweli ni kwamba mbegu nzuri zinaota, kama ni mahindi, ni maharage na magugu yanaota, lakini sio kosa la mkulima. Mkulima hakupanda mbegu mbaya, mkulima alipanda mbegu nzuri. Lakini mbali na hilo, hata zikiota zile mbaya, mkulima hapumziki, atakuwa anahangaika kuweza kuyatoa magugu ili kuziruhusu mbegu nzuri zikue vizuri, miche mizuri iendelee kukua vizuri na hatimaye kutoa matunda. Vivyo hivyo Mungu wetu hajalala. Mungu wetu anapambana usiku na mchana akipalilia maisha yetu, akiondoa yale magugu ili basi mbegu njema ziweze kukua. Lakini tunahitajika sisi pia kuamini hilo na kuweza kulifanyia kazi katika maisha yetu ya kila siku. Ubaya upo ulimwenguni, sio kosa la Mungu, ni kosa lako, kosa langu, kosa letu sote, kuachia ubinafsi utawale zaidi kuliko upendo. Upendo ndio ule moto unaochoma yale magugu, unachoma mambo yote mabaya, unachoma uovu wote. Tujitahidi basi turudi katika swala kabisa ambalo la msingi la imani yetu, ambalo ni upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Na kwa kufanya hivyo magugu yatakuwa hayana nafasi katika maisha yetu. Nikutakie Jumapili njema na wiki njema. Tumsifu Yesu Kristo na Mungu.